Safi kabisa, mtu wa Mungu, mambo vipi? Natumai ushwari kabisa popote pale ulipo. Sasa mtu wa Mungu, hapa hivi kwenye hii video make mi ncheke kwanza, make kwanza ncheke, manake mi mwenyewe sielewi ni namna gani imekuwa hivyo vile inavyoonekana hapo. Sasa wengi wao waliweza kusema kwamba PastorEzekiel Odero ameweza kukataa zile fake miracle za Benny Hinn, ndiposa Benny Hinn akaamua kumsukuma kwa nguvu, ndiposa akaweza kuanguka chini. Lakini ukijaribu kutazama hiyo video hapo kwa umakini kabisa, unaona kabisa hapo kulikuwa kuna president mbele, kulikuwa kuna Pastor Ezekiel, kulikuwa kuna Rachel, alikuwa Rachel Ruto alikuwa mbele hapo kabisa. Sasa wakati anaombea wale wengine walioweza kuanguka, alipofika kwa Pastor Ezekiel mara ya kwanza hakuweza kuanguka, lakini alipofika mara ya pili akaweza kumpushi, akaweza kumsukuma kabisa zaidi, ndiposa akaweza kuanguka chini. Maana hapo ncheke kwanza, watu wa Mungu. Lakini lengo langu mimi ni kukuletea hiyo video mwenyewe uitazame mara mbili mbili, angalie mara mbili mbili, ikague hata ikiwezekana mara 10, alafu uniambie, je, pale vile kulitumika nguvu za mkono au kulitumika kitu gani? Maanake mimi kama tunavyoona hizo video hapo ni kwamba alimsukuma kabisa, yani alifanya kumpushi kabisa. So hiyo ni namna gani kwamba PastorEzekiel Odero aliweza kukataa ile fake miracle ambayo ilikuwa inafanywa jana pale kwa ajili ya kusukuma watu, mtu wa Mungu. Sasa haya ni baadhi ya maoni ya wengi kwenye mtandao wa kijamii. Ukijaribu kuangalia unaweza kusema kwamba PastorEzekiel Odero amedeny zile fake miracles za Benny Hinn, ndiposa akaweza yeye kutokuanguka chini kama wengine walivyokuwa wameanguka. That's why ikafikia mahali akaweza kusukumwa na nguvu nzito kabisa. Benny Hinn alitumia nguvu nzito sana kumsukuma PastorEzekiel Odero ndiposa akaweza kuanguka chini. Sasa utatuambia mtu wa Mungu, wewe umejifunza nini hapo kwenye hiyo video? Utatuambia wewe nini ulichojifunza hapo kwenye hiyo video? Maanake ni video ya kusikitisha na ni video ya kuchekesha kabisa. Ukiangalia nini kwamba nguvu za mikono ziliweza kutumika, nguvu za mkono ziliweza kutumika ndiposa mtu akaweza kuanguka chini kabisa. Lakini wewe pia itazame mara mbili mbili, usibwatuke, usikurupuke mtu wa Mungu, itazame mara mbili mbili hiyo video, then kisha andika maoni yako chini hapo kulingana na video, sio kulingana na maneno yangu ninayokuambia, bali kulingana na video yenyewe, ili tuweze kujifunza vizuri na tuweze kufurahia uwepo wa Mwenyezi Mungu. Asante sana, I bless you mtu wa Mungu. Nimekuwa kwa Bibo Official 6, endelea kukaa hapa hapa kuwa mwana familia wa hii channel, manake more updates zinazohusiana na PastorEzekiel Odero na Christianity kwa ujumla utakuwa unazipata hapa hapa. Asante sana mtu wa Mungu, I bless you, I bless you, I bless.